Kuna jambo moja linatusumbua sana. Tunajenga masoko kwa ajili ya kutoa huduma na kukusanya mapato ya serikali. Lakini tunatakiwa tufanye kwanza uchambuzi wa hali, situation analysis. Hivi what's the situation of our markets? Hali ya masoko yetu ikoje? Halafu tunashuka chini, tufanye upembuzi yakinifu. Tunajenga soko mahala fulani. Je, linagharimu shilingi ngapi? Je, uhitaji wake ukoje? Je, watu mazao gani yanapatikana hapo? Je, kuna barabara gani kubwa inapita hapo? Je, umeme upo? Je, maji yapo? Je, yani hizo je ndo zinaenda kujibu kwenye upembuzi yakinifu, gharama na baadaye mpaka utekelezaji. Sasa uchambuzi wa wadau utasema hao wafanyabiashara ni wakina nani? Watatoka wapi? Sasa hivi wako wapi? Halafu tuwaulize, eti tunajenga soko hapa, mtakuja kuishi kwenye soko hili? Kwa sababu mara nyingi tunajenga masoko halafu hawaji kuishi pale, wanaendelea kuuza huko huko walikokuwa maeneo mengine. Kwa ni vizuri, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Rais juzi ametoa maelekezo kuhusu habari ya wamachinga. Tuwe very careful na hii issue, kwa sababu ukikurupuka tuna hii issue inakwenda vibaya, inakwenda vibaya. Lazima tu apply science kwenye jambo hili. Kwa nini watu wako barabarani? Kwa mfano, usiwahamishe mpaka wamekujibu kwa nini wako barabarani. Hapa nazungumzia uchambuzi wa wadau, stakeholders analysis. Kwa nini wako barabarani? Halafu waulize, eti nikikutengenezea soko pahala fulani utakwenda au huendi? Atakupa sababu za kwenda, atakupa kwa maana ya zile nzuri na mbaya. Halafu wewe unatakiwa uwei, inawezekana kumpeleka kule sasa kwa mazingira ya sasa hivi. Nitakupa mfano. Ulaya, mimi pata bahati, namshukuru Mungu, nimezurura ulimwengu wote huu. Na ndio maana sasa hivi nataka kubaki hapa hapa Tanzania. Soko linaweza kuwa kilomita 80 kutoka hapa mlipo. Lakini hapa tulipo hakuna sehemu yoyote kuna soko. Na utapanda treni ya mwendo kasi itakao kukimbiza kwa dakika 15 umefika kule sokoni. Kwa dakika 15 umefika sokoni kilomita 80, unashuka kwanza umepata kutembea kwenye treni lao lile zuri ambao na mimi namshukuru Mungu sasa tunajenga standard gauge railway na iko mbio sana inakwenda. Haya mambo tunayosikiaga huko ng'ambo tukienda tumeyaona, sasa yatakuwa hapa Tanzania. Sasa umekimbia kilomita 80 kwa dakika 15, umefika, umeshop, umemaliza, umetembea tembea kidogo, umenyoosha na miguu, unapanda tena treni unarudi. Kwa ndani ya dakika 30 hadi 40 umetembea kule, umesafiri kurudi, na sasa unaenda nyumbani kwako kupika na vitu kama hivyo. Lakini sasa je, is it possible also here? Je, hili soko tunataka kufanya hivi, wadau wake ni wepi? Kwa sababu unaweza ukajenga soko pahala, halafu wafanyabiashara wote wanaishi mahali tofauti tofauti, na kufika hapo sokoni usafiri hakuna, hata ruti ya daladala haipo, na kama ipo kuna daladala zilizozidi 10 katika soko ambalo unatarajia waweke watu 10,000. So realistically speaking, kwa uhalisia unaona kabisa hili linaenda kufeli. Kwenye hii elimu ya problem analysis unaweza kuona kabisa hii solution tunaweka linaenda kufeli. Na ni jukumu la wataalamu wetu na hasa sisi viongozi tusimamie kuhakikisha ya kwamba tunawekeza kwenye mbinu hizi za kisayansi kupima hili tunaenda kufanya lina tija au halina tija, kwa sababu ukikurupuka tu, siapii mie huwa siapii, linaenda kufeli. Yaani unaweza kuorodhesha mambo kibao Afrika hapa tumekurupuana na yote yamefeli. Kwa nitaka kufafanua kwenye uchambuzi wa tatizo, mchakato wake huwa kwa mtindo huo. Sasa kwa nini uchambuzi wa tatizo ni muhimu katika miradi? Kwa nini? Kwa nini uchambuzi wa tatizo ni muhimu katika miradi? Matatizo yanaweza kuchambuliwa, umuhimu wake huo, kwamba matatizo yanaweza kuchambuliwa na kugawanywa kuwa vipande vinavyoweza kuelewekwa na kuvimudu, ambavyo vinawezesha kuweka kipaumbele juu ya suala lipi la kuanza nalo na kusaidia kuzingatia malengo tunayojiwekea. Uchambuzi wa mti wa malengo, objective tree, ni hatua inayofuata baada ya mti wa tatizo. Kwa tunasema unapokuwa unafanya uchambuzi wa tatizo, unaweza kulivunja vunja tatizo kwenye vipande vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvimudu. Nitakuonyesha hapo sasa. Sasa uchambuzi wa mti wa tatizo unasaidia kujua ikiwa kunahitajika taarifa za ziada. Umeona umelihoji why, ukafika mahala unaona majibu hamna mtu hapo.
Inabidi uende ngazi nyingine kuuliza kwa nini hili jibu silipati hapa. Kwa sababu uchambuzi wa mti wa tatizo unasaidia kujua ikiwa kunahitajika taarifa ya ziada, ushahidi, unajua Kiingereza wanasema evidence, au rasilimali zinahitajika kufanya uchambuzi mkubwa zaidi wa tatizo. Hasa kwenye mambo ya afya kwa mfano, unaweza kuona ugonjwa fulani, mbona kama siuelewi, kwa unajua hili liko juu ya uwezo wetu, tunahitaji rasilimali zaidi na mamlaka kutoka juu. Inaendelea, ni muhimu kuwepo ushiriki wa jamii, kwani unatupatia muktadha na uhalisia wa kimazingira ambapo mradi unatakiwa kutekeleza. Kwa unapokuwa unafanya uchambuzi wa tatizo, problem analysis, ni lazima uongee na wadau. Na hapa ndo namaanisha madiwani, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, umenielewa? Wenye viti, madiwani wetu wa kata, wabunge wetu wa majimbo, si ndio? Wakuu wetu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wetu wa kata, watendaji wa vijiji, mitaa na vitongoji. Ni muhimu sana wakati wanafanya mchakato wa ONOD, Opportunities and Obstacles for Development. Huu ni mchakato wa kuangalia fursa na vikwazo kwa maendeleo. Ni muhimu sana wakawashirikisha watu. Miradi mingi inafeli kwa sababu inaandikwa ofisini, wanaandika watu ofisini proposal, proposal na proposal, hiyo andiko la mradi wanapeleka, watu hawakushirikishwa. Limradi linakuja, watu wanalikataa. Unasema sisi tujengewe soko hapa. Sisi shida yetu haikuwa soko, sisi hapa shida yetu ilikuwa stendi. Unakuja hapa tunajengea stendi. Na kama hapa shida haikuwa stendi, hapa shida ilikuwa soko. Unakuja unajenga hospitali hapa, anakuambia hapa hakuna mtu wa kumtibu kwa sababu wanaokaa hapa ni wafugaji wanahama hama. Utajenga hospitali hakuna atakayekuja. Hapo ulitakiwa labda ulete hospitali inayohama, kliniki. Kwa hiyo vitu vyote ni lazima tushirikishe watu kwa maana hiyo. Mchakato wa uchambuzi mara nyingi husaidia kujenga hali ya uelewa wa pamoja, common and shared understanding. Kusudio la mradi, lakini lengo la mradi ni nini na hatua zinazopaswa kuchukulia kwa maana ya actions for the future. Sasa nyenzo ambayo naipendekeza leo kwenye shule ya uongozi ni kuhusu ya kufanya uchambuzi wa tatizo. Sasa unasema kuna problem analysis, lakini nyenzo gani unaitumia kufanya problem analysis? Ni nyenzo gani unaitumia kufanya uchambuzi wa tatizo? Leo hii kwenye shule ya uongozi ninapendekeza inaitwa sasa uchambuzi wa mti wa tatizo au problem tree analysis as a tool for problem analysis. Yani uchambuzi wa mti wa tatizo ndio nyenzo ninayoipendekeza leo. Ziko nyenzo nyingi za kufanya uchambuzi wa tatizo. Sasa anasema nyenzo. Mti wa tatizo unaweza kuelezewa kama taswira ya tatizo. Wanasema problem tree can be defined as a taswira as a picture of a problem, kama taswira ya tatizo kwa njia ya mchoro. Mti wa tatizo unaweza kuelezwa kama taswira ya tatizo. Unasema problem tree can be defined as a picture or a graphic representation of a problem. Tatizo lile kwa picha unachora. Sasa anaendelea kusema ni mti wa tatizo. Kwa ni mti kabisa. Ili kusaidia ambao au ngazi tofauti tofauti. Njia inasema tatizo linaonyeshwa kwa picha kwa njia ya mchoro au ngazi tofauti tofauti za tatizo ili kusaidia kuchambua na kufafanua uhusiano wa ile nilisema mwanzoni, chanzo na athari, cause and effect, au kama mti ambao hutoa muhtasari wa vyanzo au sababu zote zinazojulikana na athari zake kwa tatizo linalotambuliwa. Nilikwambia tatizo liko hapa, kuna chanzo na kuna athari zinazoletelezwa na tatizo hilo. Sasa hapa inaonyesha, inasema uchambuzi wa mti wa tatizo huchunguza hali mbaya za hali iliyopo au tatizo au swali lililopo, na unatusaidia kuonesha uhusiano wa chanzo cause na athari effect kati ya matatizo yaliyotambuliwa. Kwa utagundua huo ni mti. Huu mti wa kawaida. Sasa unapochambua tatizo, tatizo lolote lina sura ya mti. Tatizo lolote liwe tatizo binafsi, hata tatizo la mapenzi lina sura ya mti. Leo watu wanapenda mfano huu. Tatizo la mapenzi lina taswira ya mti. Unanielewa? Kwa sababu tatizo lako ni mahusiano yasiyokuwa mazuri kati ya wewe na mpenzi wako. Wacha leo nitoe mifano hii ili watu wasikasirike sana. Maana nikatoa mifano ya serikalini hapa, nikapatikana tabu.
Kwa leo nakupatieni mfano wa mapenzi, mahusiano haya, mahusiano yenu sio mazuri, hamuelewani elewani, si ndio? Kati ya wewe na mpenzi wako. Hilo ndio tatizo, kwa sababu kama hamuelewani hilo ni tatizo. Sasa usikurupuke kulitatua hilo tatizo. Msiende kwa mjomba wenu kwanza kumwambia tatizo lenu. Na hata mjomba wenu akija akikurupuka pu, ameshindwa. Lazima mjue hivi chanzo, cause, chanzo cha mawasiliano dhaifu kati ya mimi na mpenzi wangu ni nini? Chanzo, orodhesheni pale. Orodhesheni kabisa. Halafu mnaliona tatizo. Kisha mseme hivi, kwa sisi kuto kuwasiliana vizuri ni athari gani zinaletelezwa na hali hii? Unaeleza nyingi tu. Baada ya pale ndio unaweza kujua namna gani ninakwenda kutatua tatizo hilo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.